Changamoto ya DART na usafiri wa jijini Dar es Salaam. Kwanza nikiri kwamba DART na ile kampuni ya usafirishaji UDART kwa muda mrefu uwezo wake umeendelea kupungua utoaji huduma na kusababisha kero, huku tukiendelea kupanua ujenzi wa njia zitakazopitisha mabasi ya jijini Dar es Salaam, ikiwemo na hii ya katikati ya jiji Mbagala, katikati ya jiji Gongo la Mboto, na sasa Tumoroko tunakwenda Tegeta. Tutakuwa na njia nne, zote hizi zinahitaji usafiri kama ule wa Kivukoni Kimara. Kwa muda mrefu kutokana na kuzorota huko tumeendelea kuchukua hatua kadhaa, na nyie mnakumbuka niwahi kuchukua hatua mwaka 2022 kukagua mradi ule na kupita maeneo yote, tukagundua ubadhirifu mkubwa, lakini uharibifu mkubwa na uzorotaji. Tulilazimika kuingiza mabasi 70 kwa dharura, lakini nayo yenyewe pia yanapungua. Nini kinasababisha hapo? Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia na ziko sheria ambazo zinatakiwa kufuatwa katika kutekeleza mradi huu, huku tukiendelea kuongeza njia ikiwemo na hii hapa kwetu. UDART ambaye ameanzilisha mabasi kutoka Kivukoni kwenda Kimara na mabasi ya njia za miunganisho Mlisho, uwezo wake umeendelea kupungua. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoona hali hiyo, aliitisha timu ya wizara husika TAMISEMI na zile idara zote na kupata maelezo ya kwa nini usafirishaji umezorota kwa kiwango hicho, na waziri mkuu alikuwepo. Baada ya maelezo ya DART na UDART, Mheshimiwa Rais ilimpendeza kupeleka jukumu hilo kwa waziri mkuu kusimamia mradi huo, kwanza kujua ni nini kimesababisha hali hiyo. Nataka niwape mrejesho ndugu wananchi kwamba toka nimekabidhiwa tuna wiki mbili, tunaendelea kufuatilia hatua kwa hatua. Hatua tunayofikia sasa, tunaanza kuzungumza sasa na Benki ya Dunia ili barabara hizi zilizobaki wazi waendelee kuimarisha na kuzikamilisha kwa kuweka alama, kupaka rangi, kuimarisha vituo, kufunga mitambo ya nauli maeneo yote. Lakini pia hata mabasi yenyewe yatakayokuja yatakuwa na mtambo unahakiki, unapoingia unaparuza, unaposhuka unaparuza, unatozwa pesa kulingana na umbali uliokwenda. Hayo ndio ambayo tumeendelea kuyasimamia na bado tunasimamia. Tutakapokamilisha kabisa tutawapa mrejesho. Hayo ndio hatua ambayo tumeifikia. Wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea na uratibu huu na tutahakikisha kwamba huduma hii inarudi kwa uzuri zaidi na kuhakikisha kuwa huduma hizi hazitakuwa zicheleweshi watu kama ambavyo wenzetu wanaendesha miradi yao maeneo mengine.
Yenye kilomita 20.3 iliyotengenezwa kwa bilioni 217, karibu zaidi ya mwaka mmoja sasa, bado haina mabasi. Hicho kimekuwa ni kilio, lakini nilipokueleza wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa muda huu, umeniambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashughulikia kwa haraka ili kuweza kutatua changamoto ya usafiri. Na leo ukija kwenye hizi njia, machinga wamepanga nguo zao pale barabarani. Kuna muda wanamwambia mkuu wa wilaya tuwe tunawatoa mdogo mdogo kidogo, kwa sababu yakifika mabasi inawezekana wakaondoka kabisa. Lakini umenihakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba barabara hiyo itajaa mabasi, pamoja na barabara hii inayokwenda airport ya kilomita 23 iliyotengenezwa kwa bilioni 231. Nayo umeniambia Mheshimiwa Waziri Mkuu mabasi yatafika. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu msaada wa kisheria wa Mama Samia Dar es Salaam umefika kwa muda mwafaka. Hapa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna migogoro ya aina mbili. Ipo migogoro ya kweli na ipo migogoro ya wasanii wahuni wa mtaani kabisa.
Hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu anakwenda Wizara ya Ardhi, anajiita yeye ni msimamizi wa mirathi, yuko na dokumenti zote mpaka picha za majeneza kwamba huyu mtu alifariki mwaka jana tarehe 2 mwezi wa 7. Ukianza kushughulikia mgogoro huo ndani ya siku 2, aliyedhaniwa amekufa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, anafufuka.